Sawa. Nisamee mimi basi mdogo wangu.
Huwezi nikusamee kwa kitu gani yani? Unamwachia mtu tu hivi hivi anaondoka, afu unampa na hela anaondoka yani. Si wenyewe unajua maisha yetu sasa hivi ni ya shida. Wewe mwenyewe kwenda kupola utaki. Nikileta ndo kama hivyo yani unatumia cha kwangu. Sasa hivi hapa tumepata hela kidogo, kumbe ulikuwa na hela kidogo tunalia njia hapa wenyewe tena hela umempa huyu. Yaani nini sasa? Tunaishije sisi hapa?
Poa. Kwani naongea kwa sheria au?
Sio naongea kwa sheria, naongea kwa kitendo kwa ambacho tunachotokana na jinsi tunavyoishi hapa mazingira hapa nyumbani hapa.
Au sio? Kuona kwa sheria zako na.
Siweki sheria lakini mazingira ya nyumbani hapa.
Zangu. Ili hapa ni life. Shona. Yaani kama people unamuona huyo hapo nimempa teni. Huenda akaenda akapata maisha mengine, shona bana. Akapata vikaranga vyake akauza, kesho tunapata sehemu ya kumkwala. Yaani hapo tumeweka mtaji. Shona bana. Kwa hiyo kiscratch hapa wakati mtu nimekutengenezea kitengo, ile pale ni kiwanda chetu. Shona bana.
Ah, blazo nazingua sana. Ngoja mimi nijikatae. Na nyimbisha nyimbo nyingi hapo.
Kwa hiyo dogo umenikuta mimi mwana masebene, sio?
Wewe tulia narudi.
Unanikuta mimi mwana talabu.
Na unazingua.
Shega. One day dogo atakuja na ndinga hapa ananyonga ndinga. Dada kiskupi hata lift dogo. Dogo anajikuta snitch, anajikuta mwamba wakati life tu. Afu dogo alikuwa na nenge mwanangu. Sema shega, God yupo, wewe God. Best dogo. Dogo ajui tu. Na dogo ajui kwamba hapa duniani tukutegemeana. Yaani ni kutegemeana. Binadamu anakula nyama, binadamu analiwa na udongo, udongo unapigwa tofali. Kwa mambo ni kubebana tu. Sema shega, haina noma yeye kwa sababu haelewi atakuja kuelewa akikua.
Tunaishi kwa kutegemeana, ulicho nacho sinacho mimi. Si duniani tunapita tu, tena tunategemeana, kila mmoja na mwenzake. Duniani tunapita Bwana.
Mungu nakuomba umbariki yule kijana aliyenipa hii 10,000. Na hii 10,000 itanifanya nile siku nyingi sana. Nitakula siku nyingi sana. Yaani hii hela nitakula wiki nzima. Hii si 10,000. Kila siku nitakuwa nakula 500 500. Maana mwezi mzima nitakuwa nakula. Nitakula mwezi mzima. Asante Mungu. Asante sana. Wewe tena bwana mkubwa, kumbe ni bado unanifuatilia. Sema maneno yako basi na mimi nipone. Kwanza wewe ni nani? Wewe ni nani?
Yai ukilila kama yai hautashiba, lakini yai ukitolesha ikawa kuku unaweza kula na ukashiba.
Na maana gani kuniambia hayo maneno? Sijakuelewa. Naomba uniambie yana maana gani hayo maneno yako bwana mkubwa?
Ukitoa mbegu ukala itaisha, lakini mbegu ipanda itaota, itazaa, utakula na nyingine bado itabaki mbegu.
Kumbe alikuwa na maana kwamba hii hela nikiila kwa matumizi yangu na njaa zangu za kila siku itaisha. Nikianzisha kibiashara chochote, maana yake itazalisha faida, nitakula na nyingine itakuwa nitabaki na hela nyingine na nyingine ambayo itaweza kuendeleza siku nyingine nyingi za mbeleni.
Pia hili linaweza kunifanya mimi maisha yangu pia yakabadilika. Nimeshamuelewa kabisa. Asante sana mjumbe wa Mungu kunifundisha. Asante sana.
Duniani tunapita tu, tena tunategemeana, kila mmoja na mwenzake. Duniani tunapita Bwana, tunategemeana, kila mmoja na mwenzake. We unavyo vingi, mimi nina vichache. We una elimu, mimi sina elimu.
Mua hapo 300. Wamembamba sana.
Sasa hivi mwaka huu mvua kidogo, mwaka huu yani mashamba mwaka huu tunaenda tunakuta miwa tu yote iko hivi. Lakini ulisema shilingi ngapi?
Katemba 300. Na ongeza basi jamaa kidogo.
Ah, kakaangu.
Mwembamba huo.
Hii mua wenyewe nimenunua mimi kule nani kule shambani.
Yaani ungekuwa mua mkubwa hapo usingelalamika kabisa.
Nimenunua 500 kakaangu mwaka huu sema mvua ndio hivi.
Hapa.
Ah, nawe kakaangu haya. Asante.
Naomba kwanza kisu haya.
Nikusaidie?
Hamna. Ah, poa.
Umetoboka. Zote na nyakati zote, Mungu wangu wewe ni Mungu. Karibu kaka.
Safi, habari?
Safi kwema.
Kwema vipi?
Safi, karibu.
Nashukuru sana.
Karibu. Nikatie mua shilingi ngapi kaka?
Ah, 200.
Shika.
Huu mbona kama tinde mwanangu?
Hapana, sio tindi, huu mua.
Mbadilishie nikatie huo.
Huu wenyewe babu kaka.
Nikatie huo hapa.
Huu hapa wote 1000 kaka.
Ah, 1000.
Eh.
Hii hapa.
Asante. Asante.
Naomba kisu.
Chia. Nisaidie tu kaka.
Hamna, haina shida.
Ngoja nitolee bua kwenye.
Haina shida nawe.
Asante sana.
Ah, shukrani.
Haya, ubarikiwe. Kesho. Asante Mungu. Hii ikiisha tu kesho naenda kuchukua mingine. Mungu atanijalia itaisha tu. Na muda wenyewe bado.
Sleepless Beats.
Huyu si ndio yule mkaka jamani? Hebu ngoja kwanza nimsalimie. Kaka. Habari? Kumbe ni wewe?
Safi da. Na mzima, karibu dadangu.
Mzima?
Karibu.
Mimi hata sikai wewe kaka.
Kaa dadangu.
Nigae basi mua mmoja niambie sijui mua sijui kipande hata sielewi.
Usijali dadangu. Huu nitakupa wote huu. Usijali. Huu nitakupa wote. Chukua.
Haya, asante.
Au nikatie katie.
Nikatie mnusu hapo.
Ngoja nikatie. Ingine utampelekea mama kama na wadogo zako. Shika kati. Ngoja nikatie. Lakini vyema dadangu kakaa. Japo kwa dakika chache.
Sawa.
Karibu kitu.
Zatoka siku ile tulivyoonana.
Ah, nzuri dadangu, kama unavyoona Mungu anasaidia.
Unaendeleaje lakini?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko salama.
Hivi pale nani ulipotoka kwenye ile nyumba pale ni nyumbani kwenu?
Amna. Pale mimi ni kwamba nimekuja kufanya kazi tu.
Aha, sawa. Nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Dodoma.
Aha. Kumbe wewe dada ni mtu wa Dodoma.
Ndiyo, kwetu ni Dodoma.
Makao makuu ya serikali.
Ndiyo.
Natamani na mimi siku moja nifike Dodoma. Dodoma inaonekana ni sehemu ambayo ni watu wastaarabu sana.
Karibu kwetu.
Asante.
Hivi kaka, siku ile wakati umekuja pale nyumbani ulikuwa unatia huzuni sana sana. Hivi nini kimetokea kwenye maisha yako?
Ni kweli dadangu kama ulivyoniona siku ile. Lakini dadangu ni story ndefu sana. Lakini kwa wewe nitakueleza japo kidogo. Maana umekuwa msaada ambao ni mkubwa kwangu, ingawaje wewe uliona ni mdogo. Ile hela ilinisave. Sasa mimi bwana, wazazi wangu walikufa nilikuwa bado mtoto mdogo sana.
Jamani.
Kadiri tu ya historia. Jinsi nilivyokuwa wakawa wananihadisia. Baba na mama wangu walifariki nikiwa bado mtoto mdogo sana. Lakini baada ya wazazi wangu kufariki, ndugu ambao walikuwa wametuzunguka pale, kwa sababu nilikuwa bado mtoto mdogo sana, waliamua kunipeleka kwenye vituo vya kulelea watoto yatima.
Jamani, maskini ya Mungu. Pole sana kakaangu.
Asante dadangu. Sasa baada ya kunipeleka kituo cha kulelea watoto yatima, kuna baba mmoja alikuja kunichukua pale. Kama unavyojua vituo vya kulelea yatima kuna watu ambao wanakujaga kuchukua pale watoto kwa ruhusa ya kiserikali, wanaenda kuwaomba pale ili kuwalea kama watoto wao. Huyo mzee alikuwa ni tajiri sana. Nimekaa pale kwa miaka 15. Baada ya hiyo miaka wale wazee siku moja walitoka kwenda kununua mahitaji yao. Ghafla walipata ajali na nilikuja kupewa taarifa kwamba wamekwisha kufariki wote.
Jamani.
Sasa ile familia walikuwa na mtoto wa kiume ambaye alikuwa yuko masomoni. Baada ya ile tukio la msiba, yule kijana aliamua tu kukaa hapa hapa nchini, maana alikuwa anasoma nchi za nje. Kwa hiyo sasa baada ya siku kwenda, yule kijana nianza kuona kwamba amekuwa na chuki na mimi ambazo sizielewi. Nilichokuja kutambua haraka haraka baada ya muda mwingi kupita, kumwangalia na vile vitendo ambavyo akawa ananifanyia, nikawa mtu ambayo alikuwa tayari hataki kwamba kulisi zile mali na mimi, kwa sababu mimi ni mtoto wa kulelewa pale nyumbani kwao.
Ndio hivyo ba mdogo, kama nilivyokuambia, mimi siwezi kugawana mali na huyu dogo. Pamoja na kwamba wazazi wangu walimchukua kituo cha watoto yatima, lakini mimi siwezi kuishi naye mali hii.
Lakini kijana wangu, ni kweli mimi ni baba mdogo wako, nimeshakushauri toka kakaangu afariki, bado sijaona mazingira ya ubadilifu wa aina yoyote. Kwa kuwa yeye yupo na wewe upo, hizi huu ni binadamu, pamoja na wewe unamchukia kwamba hutaki hata uishi naye, lakini ukiweza kumpa kimsaada kidogo na yeye akaondoka akajua pa kuanzia, inakuwa nzuri. Kila siku nakusisitiza hapo ambacho huelewi ni kipi. Wewe toa pale ulipotoa, basi Mungu atakuongezea mwanangu.
Amna ba mdogo, mimi nimekukatalia tangu mwanzo. Mimi siwezi kabisa kugawana naye mali. Huu ni urithi wangu mimi, nimeachiwa na marehemu baba. Siwezi mimi kugawana naye mali huyu. Sijui unanielewa ba mdogo.
Sawa kijana wangu, nakuelewa, lakini huyu kijana unapotaka aondoke, anaondoka aende wapi sasa? Mwelekeo wake wapi? Hapo alipo nakumbuka niliitwa na kakaangu akasema, oh, nimepata kijana kwenye kituo cha afya cha kulelea yatima. Baada ya hapo, kwa Yule kijana tukawa tunaishi naye, anakuja na kwangu, nikamwona ni kijana mmoja ambao ni mstaarabu, hana shida yoyote ile, hana kinyongo na mtu. Lakini kwa kuwa wewe ndio umeshaamua, sina budi ya kuipinga uamuzi wako. Labda tu nikuulize hapa, pamoja na kumchukia ni sawa, wewe ulikuwa unataka aende wapi?
Sawa ba mdogo, kama wewe huwezi kunisaidia, mimi nitajua namna gani ya kufanya ili huyu dogo aondoke hapa nyumbani. Sawa.
Sawa kijana wangu, unajua haya maisha tunategemeana. Huenda ulikuwa hujui maana ya kutegemeana. Wewe cha kwanza mwanangu, ninachojivunia ni msomi. Hebu ya kukae kichwani na akilini. Wewe kijana wangu ni msomi ambaye nakutegemea. Leo hii majirani, ndugu, jamaa, marafiki wasikie umesha mfukuza yule kijana pasi na hatia yoyote. Hapa kwetu maskini ya Mungu haibi na kazi anaifanya vizuri, kila utakachomwelekeza kijana wa watu anakifanya. Hii dunia tunaishi kwa kutegemeana. Nilichokuwa nacho mimi ananitegemea mwingine, basi mimi nilichokuwa nacho kuna kingine nitapungukiwa, bado nitamtegemea mwingine. Kijana, ya kupasa wewe kuwa na roho ya uvumilivu. Nadhani mwanzo nilikwambia yule kijana mpe hata hatua moja, ili unawe mikono yako, na ukimpa yule kijana chochote kile, sidhani kama kutakuwa na mtu atasema huyu kamfukuza kwa ubaya, ingawa lako liko moyoni. Ni hivyo.
Hapana ba mdogo, hayo ni ya kwako wewe. Huu ni ulisi wa marehemu baba. Siwezi kabisa kugawana mali na huyu dogo. Hayo unayasema wewe, lakini mimi kabisa moyoni mwangu na elimu yangu siwezi mimi kufanya hicho kitu, siwezi kabisa. Labda utafute namna nyingine, lakini mimi siwezi kufanya.
Kijana wangu, kama unakumbuka vizuri, marehemu baba yako wakati katoweka, ulikaa muda mchache na kwenda kwenye masomo, lakini mali zote za kaka yangu mimi nilizitunza, hatima yake ukazikuta. Na huyu kijana Fred hakuwa kijana wa tamaa. Labda tu nikufahamishe hivyo, hakuwa kijana mwenye tamaa. Niliishi naye vizuri kama ulivyomkuta. Labda tu nikuondoe hofu. Kama una wasiwasi unafanya unamuogopa yeye.
Ba mdogo, kama wewe umeshindwa hilo niachie mimi, nitahakikisha Fredi anaondoka hapa.
Unajua sina wazazi tena duniani, kila niendapo wananikataa. Nifanyeje mi mtoto yatima? Unajua sina
Kwa hiyo ndicho chanzo cha yule ambaye alikuwa ni kakaangu, maana tu nililelewa na wazazi wake, kwa hiyo alikuwa ni kakaangu. Akafanya mbinu hizo za kunitoa pale nyumbani kwao, na mwisho wa siku maisha yangu ndio yamekuwa hivi. Lakini hata hapa nilipo nashukuru Mungu, maana maisha ambayo nimeishi nyuma dada yangu yalikuwa ni magumu sana, lakini yote kwa yote nashukuru Mungu mpaka leo niko hai.
Si duniani tunapita tu, tena tunategemeana, kila mmoja na mwenzake.
Tunapita Bwana, tunapita, tunategemeana, kila mmoja na mwenzake. We unavyo vingi, mimi na vichache, mimi na vichache. We una elimu, mimi sina elimu, mimi sina elimu. Tunaishi kwa kutegemeana,